Sasa hivi ndo nimekamatwa kama content creator mitandaoni. Nilikamatwa mara ya kwanza nikaachiliwa, nimekamatwa mara ya pili, ndo nimeachiliwa juzi hapa Dar es Salaam, nimekamatwa Mbeya, nimeitwa Dar es Salaam.
Okay. Na umefunguliwa mashtaka yoyote ya kupelekwa mahakamani?
Wamenipeleka mahakamani, wamenisomea matumizi mabaya ya mitandao, lakini naona ni kesi imesoma siku hiyo na imeisha siku hiyo hiyo. Wakasema rudi polisi ukachukue dhamana. Kwa hiyo ni kesi ya namna hiyo ambayo hata mimi sielewi kidogo.
Na pengine haukukaa kuhisi labda pengine matamshi yako au jinsi unavyotumia mtandao umesababisha athari kwa mtu fulani fulani, ndio maana ukajikuta unapelekwa huko?
Yeah. Kwa ujumla mimi matamshi yangu sijaona baya hata hili moja. Yes, sijaliona tamshi baya kwamba hili linaweza kuwa ni tatizo katika jamii, ila ni tatizo kwa wanaolipokea. Unaona?
Ndio.
Lakini yani wakati mwingine matatizo yanakuwa created, yanaumbwa, yanatengenezwa. Kwa hiyo jambo linaweza lisiwe tatizo lakini likatengenezwa kuwa tatizo kulingana na mfumo wa jamii au mfumo wa kisiasa.
Sio kwamba unatumika na mlengo fulani wa chama fulani?
Hapana, hakuna chama kinachonitumia. Mimi huwa nafanya mambo kwa utashi wangu. Yaani nasimama kama Mwandambo kwa ajili ya Watanzania. Ninayaona, mimi naishi katika jamii, naishi maisha ya kimaskini, maisha ya chini sana. Kwa maisha ya Watanzania ninayaona. Na ninaona kabisa kwamba Watanzania ni kama wametelekezwa na mtu wa kuwapigania hayupo. Mtanzania anaweza kanyanyaswa na afisa mtendaji. Mtanzania anaweza kanyanyaswa na afisa afya wa kata. Mtanzania anaweza kanyanyaswa na konda wa daladala. Yaani daladala ikatoka hapa akasema mimi naishi hapa shukeni, na watu wamelipa nauli ya kuelekea mwisho. Kwa hiyo huwa naona kama Watanzania ni kama viumbe waliotelekezwa hivi.
Kwa unasimama kama mtetezi wao?
Ninasimama kwa niaba yao.
Okay.
Yeah. Kwa sababu sioni kama wana uwezo wa kujitetea mahali popote. Mimi mwenyewe sio mwanasheria.
Sasa ni nani amekuvesha hayo mamlaka ya kusema niwe mtetezi?
Mamlaka ya kusimama kwa niaba ya Watanzania naweza kusema nimejivisha, lakini kumbuka mimi ni raia wa taifa hili. Nimezaliwa hapa. Nimekulia hapa. Nimezika wazee wangu katika ardhi hii ya Tanganyika. Kwa hiyo nina haki ya kutoa maoni katika taifa. Nina haki ya kusema kile ninachokiona. Nina haki ya kushare maumivu ya majirani zangu na marafiki zangu, yale ambayo wanakutana nayo. Kila binadamu ni mwoga, lakini viwango vya uoga tumetofautiana. Kwa mfano mimi sio kwamba sio mwoga, ni mwoga. Isipokuwa nakabiliana na uoga wangu, nakabiliana na hofu yangu kwamba no, hiki kitu lazima niseme, hiki kitu lazima viongozi wasikie.
Sasa kwenye ukosoaji hapo uone sasa kama unagusa ugali wa mtu.
Kila mtu anataka ugali. Mkuu wa wilaya anataka ugali, lakini huyu mwananchi maskini pia anataka ugali. Hakuna asiyetaka ugali. Hata mimi nataka ugali. Mimi nimekaa ndani polisi, familia yangu imeathirika. Unaona? Watoto wangu wameathirika. Nataka ugali. Hakuna mtu asiyetaka ugali. Shida yangu hapa ni kwamba sisi wataka ugali tujaliane. Tujue kwamba yule mvuta mkokoteni anataka ugali na mimi natembea kwenye V8 nataka ugali, tujaliane. Unaona hiyo? Sasa unakuta kuna watu mifumo inawalinda, lakini kuna watu mifumo inawaathiri.
Hivi sasa watu wanasema kwamba bwana Mwandambo tangu aachiwe amesifia mamlaka iliyoko madarakani kwamba ameshatugeuka.
Sasa labda nifafanue. Watanzania tuna matatizo. Tena tuna matatizo makubwa sana.
Ukikosoa serikali, serikali wanaamini kuna watu wanakulipa. Ukiunga mkono serikali, wananchi wanaamini umelipwa. Kwa hiyo hii hali ya kulipwa lipwa ndio sielewi inatokea wapi. Yaani ukisema serikali imefanya vizuri, Mwandambo kalipwa. Ukikosoa serikali, serikali wanasema Mwandambo kuna watu wanafanya nini?
Anatumika.
Wanamlipa. Kwa ukiwa huku wa huku wanaamini wanalipwa. Ukiwa huku wa huku wanaamini hawa wanakulipa. Sasa hii zana ya kulipwa sielewi inatokea wapi. Yaani kwamba Mwandambo sina uwezo wa kufikiri ila nilipwe, basi ningekuwa na maisha mazuri sana. Unajua serikali hawaamini unaweza kufanya jambo bila kulipwa, wananchi hawaamini kama unaweza kufanya jambo bila kulipwa. Kwa hiyo tumekuwa kama watu wa dini.
Nini kifanyike sasa? Nini kifanyike?
Mimi nafikiri cha kufanyika kikubwa, watu wa serikali au wanasiasa lazima wajue kwamba Watanzania tuna akili za kufikiri. Kwa Mwandambo ana akili ya kuwaza kwamba hili ni jema na hili sio jema. Wasiwaze kwa Mwandambo akisema basi kuna watu wanamlipa. No. Wangewaza hata historia ya Mwandambo kwenye kupigania haki imeanzia wapi. Mimi tangu niko sekondari niko hivi hivi nilivyo hivi. Wangewaza hivyo. Na Watanzania pia lazima wajue kwamba Mwandambo akizungumza walau jema la kiserikali haimaanishi serikali wamempa hela. Mimi sina connection na watu wa serikali, siwajui, sijawahi kuwa diwani, sijuani na mkuu wa wilaya, sijuani na mtu yeyote yale. Kwa ninachokifanya ni kwa utashi wangu, sio kwa kulipwa na mtu aina yoyote. Yaani kama ni Watanzania wanajisikia kunilipa basi wanilipe. Kama ni serikali wanajisikia kunilipa wanilipe, Lakini mimi nasimama kama mtu masikini, nasimama kwa ajili ya makundi ya watu waliokata tamaa ili kuwa msemaji wao, niwe sauti ya watu.
Utapokea. Labda pengine ukipata nafasi ya kukutana na Rais Samia, kuna vitu gani vitatu muhimu ambavyo unaweza kumueleza?
Nakutana leo na Rais Samia.
Na umepata mwaliko. Unachoka.
Unajua ndugu mtangazaji, mimi nachoka. Nachoka mimi baba yenu. Ningemshauri kwamba washuke chini, waangalie vitengo vinavyodili na raia moja kwa moja. Yaani waangalie vitengo ambavyo vinashikana mikono na raia kila siku. Kwa hiyo nilichokuwa najaribu hapo kusema kwamba waangalie vitu vinavyodili watu wanaodili na raia moja kwa moja, maafisa watendaji wanatendea wapo vipi haki watu, wenye vitu wa mitaa, muhuri tu wa mwenyekiti wa mtaa, mtu anatakiwa muhonge mwenyekiti wa mtaa. Afisa mtendaji, unaweza kukuta mtu ili barua yako ipite umwachie afisa mtendaji 5,000 mfano. Unaona? Kwa hiyo waangalie hivi vitengo ambavyo vinadili na watu moja kwa moja, maafisa afya wa kata, maafisa afya wa vituo vya dispensary na vituo vya afya wanadili vipi na watu, mabwana shamba wanadili vipi na watu. Kwa hiyo waangalie wale watu ambao mikono yao inafika kwa raia moja kwa moja, wanaishi vipi na watu.
Pengine una lipi sasa la kuambia wale ambao wanakufuatilia na misimamo yako juu ya kile unachokifanya?
Mimi nawaambia misimamo yangu haijayumba, iko pale pale. Lakini pia watu wanatakiwa kuelewa kwamba wasipende kuwa wepesi wa kuzomea unapokuwa umetamka jambo fulani labda la kuunga mkono kitu cha serikali mfano. Na watu wanataka kujua Mwandambo ni shujaa, yes, ni jasiri, yes, lakini pia ni binadamu. Tunapopelekwa polisi kule hatuendi kupigana mabusu, Kule kuna mambo yanatukuta.
Na ndio maana watu wanaiogopa polisi. Mimi Mwandambo naenda polisi leo natoka, naenda polisi kesho natoka. Lakini watu wasio wepesi kusema Mwandambo hapa atakuwa amehongwa. Hapa they have to know. Mimi ninapowekwa ndani, anayepata shida ni mke wangu. Wanaopata shida ni watoto wangu. Lakini mimi ninayewekwa ndani pia napata shida. Kule narudia, hatuendi kupigana mabusu na polisi. Kwa hiyo kama